Kumekuwa kuna stories nyingi mwanamichezo kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara VPL, kwamba baadhi ya mashabiki wakiwa wanazungumza ligi ifutwe, wengine wakasema ligi isalie, lakini mashabiki wa Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba wameonekana kuleta utofauti hapo, kwa sababu mashabiki wa Yanga wanasema hata kama ligi ikifutwa basi Simba hastahili kutoa taji hilo, huku mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakasema kwamba wao inabidi wapewe taji hilo kwa sababu wao ndio wanaongoza ligi, kwa sababu pia ligi tofauti tofauti barani Ulaya zimesimama na wengine kufanikiwa kutoa mataji haya. Sasa kwa nini kwa Simba isiwe hivyo? Karibu mwanamichezo ni kufahamisha, na hii ni kauli kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kufikiria kurudisha ligi kuu soka Tanzania bara, na hii ndio ilikuwa kauli yake aliyoizungumza, na nukuu: mbuzi awe na korona, fenesi liwe na korona, ndege kware awe na korona, lazima tujiulize, inawezekana kuna kitu fulani hakijaeleweka Tanzania na hata duniani hakijaeleweka. Natoa wito kwa wanasayansi nchi nyingine wachukue sampuli za wanyama, ukuta na yoyote wataamini nachosema. Hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini pia aliendelea kuzungumza kwamba kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania tusiogope, tuchape kazi. Wanasiasa waache kutumia korona kuleta maneno maneno. Wanasema nifunge Dar es Salaam, sifungi nishasema. Nafikiria kuruhusu hata ligi ya mpira wa miguu iendelee. Watu waangalie hata kwenye TV, maana sijaona wachezaji wenye korona, labda mazoezi yanasaidia, tuache kutishana. Lakini pia aliendelea kuzungumza kwamba tusitishane kama sampuli maabara inasema papai na fenesi na korona, inawezekana papai lingekuwa na masikio lingeoza kwa uoga. Waziri Nchemba kachunguze, inawezekana hivi vifaa vimetengenezwa kwamba vikipima watu 30 anayefuata ana korona. Tuwe makini hata na hivi vifaa vinavyotoka nje. Hiyo pia ilikuwa ni kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kuhusiana na janga hili la virusi vya korona. Lakini pia anafikiria kuirudisha ligi kuu soka Tanzania bara na kwa namna ya tofauti kabisa, na ikiwezekana watu waangalie zao tu kwenye TV, watu wakiwa zao dimbani wanasakata kabumbu. Kila laheri mheshimiwa, tunapambana na janga la virusi vya korona. Ukijikinga wewe Mtanzania, hata unaweza kuwakinga na wengine. Mheshimiwa amesema kwamba tuchape kazi kweli kweli. Hata mimi nakusihi Mtanzania mwenzangu, inabidi tuchape kazi kweli kweli kabisa. Mimi naitwa Ed Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago TV. Endelea tu kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.
Na kiukweli siku zinazokuja mbeleni ninafikiria hata kuruhusu ligi iendelee, ili watu wao wanacheza angalau wanaangalia kwenye TV na kadhalika. Tuweke utaratibu mzuri, kwa sababu ninaelewa hata kwa waliokuwa affected na corona, sijaona mwanamchezo mmoja yoyote ambaye amedhurika sana kwenye hili, na hii inadhihirisha wazi kwamba kwa wale wanaofanya mazoezi corona inawakwepa. Sasa kama tunawazuia hata kucheza mpira, maana yake tunawaambia waugue corona.